Kuna wananchi wenye kero, changamoto, matatizo, manyanyasiko na wanapata usumbufu wanapotafuta haki. Tumeamua kuiomba mamlaka ya serikali yetu, na Daktari Samia ameruhusu. Samia Legal Aid iko hapa Arusha. Na leo nimempokea Waziri wa Sheria na Katiba, na wizara yote inafanya kazi usiku na mchana, na Tanganyika Law Society nao wako hapa Arusha. Maana ni kwamba kila mwananchi mwenye tatizo asibaki nalo nyumbani. Umeenda kwenye ofisi ya mtaa, umeenda kwenye kata, umeenda kwenye tarafa, umeenda wilayani, umekuja hata hapa mkoani hujapata majibu. Ninakusihi chonde chonde, njoo tuitumie fursa hii. Ukimpata waziri wa sheria na katiba, manake umempata mwanasheria mkuu, manake umepata mamlaka zote, hata kwenye kero zingine ambazo umepewa hukumu yako na mahakama umeshinda, lakini kuna watu wanakunyima hiyo haki. Njoo, mamlaka hizi zitakusaidia namna ya kukazia hukumu uweze kupata haki yako. Na isema hili kwa uchungu mkubwa, kwa sababu nimemwomba Mungu sana ili asiwepo mwananchi wa mkoa wa Arusha mwenye manunguniko, na Mungu katupa hii fursa. Na Daktari Samia ameingia gharama ya kuwasafirisha wanasheria bingwa, anawalipa malazi, anawalipa usafiri, anawalipa posho ili wakuhudumie wewe bila kutoa 100. Itakuwa ni jambo gumu sana na baya eti fursa hii ipite alafu tena baadaye unakuja ofisini kwa mkuu wa mkoa, mimi na kero fulani ya miaka mitatu minne. Jamani, tuitumie hii fursa vizuri. Mwambie ndugu yako, mwambie shangazi yako, mwambie mjomba wako, mwambie mwananchi ambao umemwona akilalamika usiku na mchana juu ya kero ya jambo hili, ili aweze kuja na atatuliwe changamoto yake. Na utatuzi huu si wa eneo moja tu. Una kero ya upande wa ardhi, wapo, Wizara ya Ardhi ipo. Una kero upande wa utumishi, wafanyakazi umenyanyasika kule ndani ya utumishi wako, wapo. Una kero kwenye upande wa biashara, umenyimwa haki zako, wapo. Una kero yoyote ile, umedhulumiwa kiwanja, umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa sigari, kuna mtu mliingia naye mkataba, chochote ambacho unaona umenyanyasika ukanyimwa, njoo ndugu yangu na kusii chonde chonde upate haki yako. Utakapofika pale jieleze kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu ni haki yako. Lakini pia usiwe jasiri pale unapotaka kusingizia watu wengine. Maana yake hakikisha kile unachokisema ni kweli, ni haki yako. Ili na sisi tunapotoa haki au tukikupa hiyo haki, tuhesabike haki pia mbele za nani? Za Mungu.